Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi. Na utapigana hapa, utaona vile mimi nitafyeka watu.
A very good morning and welcome back to Havana Media. My name is Boniface Owino, and as usual, I'm going to be your host for today. Now, let me say this, that I normally say it here, and let me just repeat it once again, that politics is normally all about self-interest and self-gain. And if at all the interest is not met from the other party, then from both parties, then I think one party will feel like they are being infuriated, or maybe they are not being done, they are not being, the expectation is not going to be met. Now, I'm saying this because tomorrow, yesterday was the Last Supper. Let me call it the Last Supper, because Rigathi Gachagua was being interviewed yesterday. He had an interview yesterday, and there are a lot of things that Rigathi Gachagua decided to expose. Like, let's say, for instance, I want us to put this, I'll bring them bit by bit according to the statement. It's a long video, but I want to break it into portions. Let me start by saying this, that Rigathi Gachagua is confessing by saying that he's a military man. And before becoming the deputy president, he was a chief. He passed through paramilitary, so he trained, he knows how to use a pistol, he knows how to use a gun. So if at all anything happens, then he finds himself in a battle, then he can kill so many people. So I think he's trying to say that, please, even if I don't do this job, I have other things to do. Let us listen to Rigathi Gachagua talking about his paramilitary training.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi. Na utapigana hapa, utaona vile mimi nitafyeka watu. Mimi niko experience. Yeah, I have been in the government for those years. So wale wanafikiria ati labda ile experience ya ujumbe ya miaka 5. Hii kazi ya deputy president is not legislation. It is governance. Na mimi niko na experience ya governance in the public sector for 15 years and private sector 15 years, that is 30. And that is why unaona mimi naweza kuunganisha the public sector and the private sector vizuri because I
During the Gen Z's demonstration, after the demonstration, William Ruto really accused the Ford Foundation by saying that Ford Foundation are the ones that have been supporting the Gen Z's demonstration. That was the statement of William Ruto, telling the Ford Foundation that if they continue joking with Kenya in Kenya, then it will be, it will, for the sake of Kenya and the interest of Kenya, it will force them to be deported, to be taken away of the country, to be sent away of the country. Now, yesterday, Rigathi Gachagua is saying that how come, he's accusing William Ruto that how comes at one point you accuse Ford Foundation, and then after accusing Ford Foundation, you go ahead and go to United States and visit the Ford Foundation. So why are you lying to us? And Gachagua is even going ahead and saying that at the same time they're saying that I'm the one who sponsored the Gen Z's demonstration. Mara it's Uhuru Kenyatta, Mara it's Jimmy Wanjigi. If at all any politicians is being sponsored or is supported by the Gen Z demonstration, then that politician is very, very much far ahead. And that politician can win election very early in the morning.
Kenya. Mambo ya Gen Z, hakuna mtu ajui pahali ilitoka. Ilitoka kwa sababu ya finance bill. Hizi demonstration ilikuwa katika 35 tope. Kama watu ya Gen Z ni wa Rigathi Gachagua, mimi ni mwanasiasa ako na umaarufu sana. Hakuna mwanasiasa yeyote Kenya angetaka Gen Z ikuwe nyuma yake. Kama wanataka kunipea Gen Z ikuwe ni yangu, nimekubali. Gen Z is a big force. Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi. Lakini ukweli ni kwamba, na kila mtu anajua, hata ukiuliza wananchi, ile hasira ilikuwa na Wakenya ya finance bill. Na nilisema nikiwa Mombasa, nilitoa taarifa nikasema, mbona hatukusikiza Wakenya vile wanasema? Lakini mimi nimefurahi sana kwa sababu mahakama yetu ya Kenya ni huru. Hao watu yangu walikuwa wanataka kushikwa Friday, Waangaishwe, wateswe bila makosa yoyote, ndio wapake mimi matope. Mahakama Kuu ilisema hapana, leteni kwanza hapa ushahidi kabla hamjashika hii watu, kabla hamjashtaki hawa, kwa sababu rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga America. Ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza, watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation? Rais ndio mwenye kusema, ndio wako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, na kile ametamka kila mtu anaamini iko namna hiyo. Rais mwenyewe alisema, si mko na hiyo habari ya kwamba wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation? Sasa wafanyikazi wa ofisi yangu wanafanya Ford Foundation, na ndio Mahakama Kuu ikasema hapana, hapa iko dosari, kabla hujashika hii watu usiwashtaki, leta ushahidi hapa, Mahakama Kuu iangalie kama iko ushahidi ya kutosha, wapelekwe kotini. Na mimi nakwambia hakuna ushahidi iko. Hao ni watu ya ofisi yangu wananisaidia, watahusikaje kwa mambo ya maandamano? Tena maandamano katika county 35 itapangwa na watu tatu, 35 counties katika Jamhuri ya Kenya. Na niulize maidara ya upelelezi, hii maneno yote ikipangwa katika 35 counties walikuwa wapi? Nafikiri ni mzuri tuheshimu Wakenya. Wakenya ni watu werevu, na tukifanya vitu zingine tuheshimu Wakenya, tusioneshe Wakenya madharau. Wakenya ni watu werevu, hakuna kitu hawajui. Uliza hao maGen Z, uliza wazazi wao, walikuwa kila mtu anatoka nyumbani anapewa maji, anapewa fare. Hii ni kitu ilikuwa spontaneous ya kila mtu, na ndio rais alisema okay, nimesikia. Na hata hii maGen Z alikutana na hao kwa X akawasikiza, ni kwa sababu alikubali ya kwamba walikuwa na something ambayo inataka isikizwe. Kwa hivyo president amesema ni Ford Foundation. Juzi ameenda kutembelea Ford Foundation. Sasa what are we saying as a country? Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation, ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu ako Washington ameenda kuwatembelea. Sasa what are we saying? Unajua sasa ukijiuliza tuko wapi? Bora wanasema ni Uhuru Kenyatta, bora wanasema ni Rigathi Gachagua, bora wanasema ni nchi jirani, which is which? Na ndio nilisema hii shida, na hiyo hata wewe unajua iko shida, there is a problem somewhere.
Rigathi Gachagua is saying that he is really wondering why these people are accusing him of tribalism, because that is one of the major things that major accusations that these guys are accusing Rigathi Gachagua of tribalism. And then he goes ahead and says that you are accusing me of tribalism, and at the same time you are accusing me by saying that I'm not doing enough for my community. And then he is asking this question, that why is it that somebody like Wetangula, somebody like Cabinet Secretary, that is Musalia Mudavadi, when he's talking about the interest of his Luhya people, is not tribalism. And then I, Rigathi Gachagua, whenever I talk about the people of the mountain, they feel like I'm tribalistic. And then they come and complain that I'm not doing enough for my community. And what hurts me the most is that when I'm trying so much to find ways on how we can improve the area, or how we can improve the lifestyle of the people from Central, or the people of the mountain, the people that are attacking me are members of parliament that are coming from my region.
Kabila ile inaniudhi sana sana. Ni wajumbe wetu, wacha nimalize, ni wajumbe wetu.
Deputy President,
Saa ile mimi napigania watu ya mlima kusema wapewe kazi, wapewe barabara, wapewe damu, wapewe hii. Wabunge wetu wale wanatoka hapa wanasema mimi ni mkabila wa kutetea watu wetu. Hiyo inaniudhi sana.
Sasa ukisema watu wetu, wale watu ambao wako hizo coast, Nyanza, Western, Rift Valley, wanafikiria aje wewe ambaye ulikuwa deputy president wa Kenya?
Sasa saa ile Musalia Mudavadi anatetea watu ya Western, umesikia mtu amelalamika?
You are the deputy president.
No, no, no. Hata yeye ni prime cabinet secretary wa Kenya.
Thank you.
Sasa unajua there are also regional interest. Tuko na kazi ya Kenya na nimekueleza ile tunafanya ya Kenya. Nimejaribu. Mimi napigania kila siku appointments ikuje kwetu. Na mimi nimejaribu sana. Na ndio nasikia wabunge wengine wakisema ati niko na blackmail. Ulisikia mbunge mwingine huko Rift Valley akisema huyu mtu hatosheki. Ulisikia mjumbe hapa Laikipia akisema huyu Gachagua shida yake Ako kwa meza anakula, sahani imejaa, anasema leta ingine na ingine na ingine. It's a good accusation. Hiyo si alikuwa anaongea mambo ya chakula, ni mimi kutetea watu wetu na kusema tupate hii, tupate hii, tupate hii. Na ndio nasikia mimi nikipigwa ati nilisema shares, because hiyo maneno nilikuwa naongea, what I meant is wale watu ambaye tuliunga rais mkono, hata sisi tupate haki yetu. Na hapo mimi ndio nimekuwa nikipigania. Kwa hivyo mtu kuaccuse mimi, hiyo vita hakuna mtu mwingine anawezana naye, ni mimi, kwa sababu mimi nasema sisi tuko hapa, tulichangia kiwango kikubwa sana hii serikali kupatikana. Tunataka tukue represented proportionately to our support for this government.
Na so wanakuita mkabila.
Eh, ndio naitwa mkabila. So ndio mimi nashindwa na watu wananiita mkabila ni watu wetu. Sasa mimi nauliza ndugu yangu, wabunge anasema huyu hapiganii sisi. Nikipigana, wabunge wetu ndio wanaongoza kusema mimi ni mkabila. Hii ukabila umesikia nikiambiwa mimi ni mkabila, si nikuambiwa ati mimi natetea watu ya Mount Kenya sana? How then do you accuse me of tribalism at the same time say I'm not doing enough for the community?
Fair enough.
It's very unfair to me. It's very, very unfair. The little that I have done, effort ile mimi nimeweka ndio inafanya niitwe mkabila. Then wajumbe wetu wamekuwa poisoned. Our own MPs from our region kusema me I'm a tribalist, I only think about Mount Kenya, mimi nasema Mount Kenya ipate. Then wanarudi kuja kusema tunataka kujitenga, huyu hatetei sisi. Hata wewe unaona that argument does not make sense. Because hii ukabila ninapiganiwa, ninaambiwa ni mkabila ni nini? Why do they say I'm a tribalist?
Kwa sababu unafaa kuwa deputy president wa the whole nation.
But what do I do? What do they accuse me of doing?
Yeah.
Wana accuse me kufanya nini ndio waseme mimi ni mkabila?
But kuna regions zingine peke yake.
No, mimi nasema Wale wanasema mimi ni mkabila, wana accuse mimi ile ukabila. What reasons do they give for calling me? Mambo ya abductions, mambo ya extrajudicial killings. Nilisema hakuna haja mimi kujirudia. Nilisema hiyo maneno siungi mkono. Kwa hivyo nikiwa Githurai singetaka hata kurudia hiyo maneno kwa sababu niliongea siku hiyo na vile nilisema iko kwa record, vile ilikuwa. Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa, tukafikiria Uhuru ndio shida yetu, na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza. Kukaakaa baadaye tulikuwa tumeambiwa, tulikuwa tumeamini shida ya Uhuru Kenyatta ni kutuletea Raila Odinga, na kwa hivyo tukachukia Uhuru Kenyatta. Siku mkubwa wangu alishikana na Raila, nikajiuliza, kama sisi tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kushikana na Raila, na tukasema tunataka William Ruto, hatutaki Raila Odinga. President William Ruto ameshikana na Raila, iko haja gani ya kuchukia Uhuru Kenyatta tena? Sisi tukaona tulikosea Uhuru Kenyatta, na sisi kama Wakristo tukakiri makosa yetu na tukaomba msamaha, kwa sababu mtu mzima akikiri makosa yake na kuomba msamaha, huwezi kumsukuma beyond there, because tulisema hapa tulikosea, na kwa sababu ni vile tulikuwa tumeona, tulikuwa tunafikiria Raila ndio adui wetu, na tukaona Uhuru atatuletea Raila. Sasa tukachukia Uhuru, tukasema sisi hatutaki Raila, tunataka Ruto. Saa ile President Ruto amesema Raila ako sawa na Uhuru alikuwa amesema ako sawa, tukaona tulichukia Uhuru bure, na ndio mimi mwenyewe nikasema kwa niaba ya jamii, kwa sababu ni sisi sote tulimpiga, sio mimi peke yangu, kila mtu. Tukasema kwa niaba ya jamii tumeomba msamaha na kusema kufanya makosa sio mbaya, mbaya ni kufanya nini? Ni kurudia. Hiyo maneno ya kusema vile kijana alikuwa anachunga mbuzi analia leopard, leopard, hapana. Sisi ni watu tunaongelea ile maneno iko at a time, kwa sababu development ya politics keeps on changing every day. So lazima sisi tuseme vile iko kwa wakati huu. Na wewe mwenyewe in your own observation, nimesema mimi ikiwa kiongozi kuna maneno mingi sitaki kusema. Nimesema hawa watu ya Mlima Kenya wanasoma barua ikiwa bahasha. Hakuna mtu ajui nini inaendelea. Hakuna mtu ajui nani anagawa mlima. Hakuna haja mimi kusema.
But that one hurts. Like you are a deputy president or you are a leader somewhere, and then you are trying so hard to find ways on how you can improve the lifestyle of your region, and then the same same people are the ones that are attacking you. The people that were supposed to do those things are the ones that are attacking you. It's very much painful. Very, very, very much painful. So reminder, if you're ready for the first time, don't forget After all, guys, that is all I have for today. Let me also know what you think in the comment section. But just a reminder, if you are meeting for the first time, don't forget to take a minute, click the subscribe button. You can also like, share, and drop me a comment and tell me what you think and where you're watching these videos from. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bye-bye.